Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la saba. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Asante, mimi naitwa Mario John Lianzele, najishughulisha na shughuli za carpenter, na hapa tulipo ni sehemu inayoitwa Iboya ambayo ipo ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe.
Tuzungumzie utengenezaji wa mizinga.
Ndio.
Unatengeneza mizinga ya aina gani na ulianza lini? Lakini mwitikio wa watu kwenye kufuga nyuki ukoje kwa maeneo haya?
Asante sana. Kwa uzoefu wa hii kazi na uzoefu wa miaka miwili sasa, ambayo tokea tumeanza, mwitikio wa watu ni mkubwa sana na watu wengi wamejikita kuwekeza katika upande huu wa nyuki, kwa sababu huku unaweza kupata mazao ya fedha kwa muda mchache sana, tukiachana na vitu vingine ambavyo vinafanyika, lakini ukiwekeza kwenye nyuki utapata manufaa kwa haraka zaidi, kwa sababu tunasemea kwa mwaka mtu anaweza kuvuna mazao haya ya nyuki kwa mihula miwili. Tunapozungumzia mihula miwili tunamaanisha kwamba atavuna mwezi wa 6 na ataenda atavuna mwezi wa 10. Na mizinga yetu tunayoitengeneza sisi ina ujazo wa debe moja kila mzinga. Kwa hiyo utakuja kuona mtu anakuja kupata faida kubwa sana kwenye uwekezaji huu wa mizinga.
Inachukua muda gani tangu kuweka mzinga shambani na kupata mpaka kufikia mavuno?
Inategemeana na mazingira ambapo yamewekwa. Kama ni mazingira rafiki, kwa sababu nyuki wao wanatembea, wanaruka kutoka umbali mrefu sana kwenda mahala pengine. Kwa hiyo wakifika wakaona kuna mazingira mazuri, kwa mfano kama hii mizinga ya kisasa ambayo tunaipaka na rangi hii nyeupe, yenyewe inawavuta. Kwa hiyo ni muda mchache angalau inaweza, kwa mfano kwa hii mizinga yote unavyoiona, ukiweka mazingira rafiki inaweza kuchukua labda ni miezi mitatu, mizinga yote imeenea nyuki. Ndio.
Unatengeneza mizinga ya aina gani brother?
Mizinga tunayoitengeneza hapa ni mizinga ambayo ina, tunasema ni mizinga, tunasema mizinga rafiki na nyuki. Kwanza tunachokifanya, tunatengeneza huo mzinga, kisha tunagawanya lile eneo la yule nyuki mkubwa mzalishaji ambaye anafahamika kama ni malkia. Tunamtengea sehemu yake. Tunafanya hivyo ili kwamba mtu apate mavuno makubwa zaidi kuliko tunasema kwa sababu kuna ile sehemu ambayo nyuki wanafanya utagaji wa mayai. Kwa hiyo tunamtengea eneo dogo la uzalishaji wa mayai, eneo kubwa liwe kwa ajili ya asali. Ndio.
Na pengine kwa siku unaweza kuzalisha mizinga mingapi? Kwa sababu mahitaji wakati mwingine yanakuwa makubwa, watu wengi wamepata elimu ya faida ya nyuki sasa hivi. Unaweza kuzalisha kwa ukubwa gani?
Asante. Kwa siku sisi tunaweza kutengeneza mizinga isiyopungua 15 mpaka 20. Kulingana na idadi ya watu nilionao hapa kiwandani. Kwa hiyo 15 mpaka 20 kwa siku sisi tunaweza.
Na gharama zikoje labda kwa watu ambao watakuwa wanahitaji mizinga, mnawauziaje?
Asante. Nafikiri hili ni swala la mazungumzo zaidi. Mteja akifika tunazungumza, kwa sababu mizinga kwa mfano kama Njombe pale mjini uuzaji ni shilingi 50,000, lakini sisi wakija kwetu tunapunguza kwa sababu tunafahamu tu lazima atakuwa na gharama za usafirishaji. Kwa hiyo kuna asilimia tunaipunguza ili mtu aweze kusafirisha hata kama anapeleka ni mbali zaidi, iwe kwake ni nafuu.
Mnajihusisha na ufugaji nyuki pia au mnaishia tu kutengeneza?
Hapana, lazima na sisi wenyewe tuonyeshe mfano. Kimsingi tunafuga, ila sema sasa kwa sababu hapa ningeweza kupeleka ndugu mwandishi, ila ni mbali kidogo na hivyo hatuna mavazi, tunaweza tukaenda kujeruhiwa sana na nyuki. Ndio. Labda ndugu mtaalamu, nilivyokuwa nikielezea kwamba tunaandaa lile eneo la kugawanyisha, ungeweza kuona hapa kwa nini tunasema tunagawanyisha.
Okay, kwa hiyo yeah.
Yeah. Tunaamini nyuki wakiingia hapa, wao tumewategea wavu wao hapa. Huu wavu ambao tumeutega hapa, tunaamini yule nilivyozungumzia kwamba eneo lile la Malkia, yeye atakuwepo kwenye mazingira haya. Tunasema chaga ya kwanza, ya pili, ya tatu hivi. Kwa hiyo eneo la uzalishaji wa wale tunasema tutapata matoto hapa na wale nyuki wadogo watawekwa hapa. Ili eneo lote linalokuwa limebakia katika ukubwa wake, hili tunategemea mtu apate asali msimu wote. Msimu wote. Kwa sababu huku hatutapata matoto, badala yake tutapata asali msimu wote. Ndio maana nasema huu mzinga wenyewe una uwezo wa kuzalisha mtu apate debe la asali ambalo limekamilika.
Sawa sawa. Na naona mizinga hii ina rangi. Pengine rangi hii ina umuhimu gani, rangi nyeupe?
Asante. Rangi hii tunaipaka kwa sababu tukiweka porini hii mizinga inakuwa ina mvuto na ina muonekano. Kwa hiyo nyuki wanapenda sana vitu vya maua maua. Kwa hiyo kwa namna yoyote watatoka mahala fulani kwenda kuifuata ilipo. Na si unapaka tu kila rangi, iko rangi yenyewe maalum ndio ambayo tunaipaka kwa ajili ya hawa nyuki. Kwa sababu ukipaka rangi nyingine pia haziendani na nyuki. Kwa hiyo hili ni swala la kitaalamu. Hili lazima sisi wataalamu tunabaki nalo kwa ajili ya kuweka kitu kikae vizuri kinachofaa.
Mwaka huu kumekuwa na athari kubwa sana zilizotokana na moto ambao unaanzishwa. Pengine mmeathirika vipi kama wafugaji wa nyuki, kama wazalishaji wa mizinga maeneo haya, mmeathirika vipi kutokana na moto?
Ni kweli athari za moto kwa mwaka huu zimekuwa kubwa sana, lakini watu walikuwa wamechukua tahadhari. Waliokuwa wamejiwekeza katika miradi hii ya nyuki, wengi mazingira hayo kwenye mashamba yao waliwekea fence kubwa. Tuseme kwa hapa Iboya wengi wako na hiyo elimu. Kwa hiyo kwenye wameathirika miti, lakini walikowekeza kwenye hili swala zima la mizinga hawajaathirika. Hawajaathirika. Ndio.
Sawa, labda kama kuna watu watahitaji mawasiliano, watahitaji kufikia kwa ajili ya kupata mizinga, wanaweza kupataje?
Asante. Tuna mawasiliano ambayo Voda ni 0767 92 87 78, hiyo ni Voda. Wakati huo kuna 0679 91 95 23, hiyo ni Tigo. Wakitupigia humo wanatupata kabisa vyema na watapata huduma zilizo bora zaidi.
Mtu mwingine anaweza kusema amekuwa akitumia njia za asili kwa ajili ya kutega nyuki.
Ndio.
Pengine utofauti ni nini sasa unapokuwa unatumia mzinga huu au kutumia chungu au njia nyingine?
Asante. Tunasema tunataka tufanye kitu na tupate matokeo makubwa. Kwa sababu tunachozungumzia, ukiweka chungu, nyuki wakiingia mle wata taga taga tu ovyo ovyo, na badala yake unapoenda kufanya ulinaji ule, unaenda kukutana na matoto mengi ya aidha sehemu nyingi wametengeneza masuala ya chakula chakula. Lakini namna hii ambayo nimeifanya mimi ya kuitenganisha eneo lile na ili tupate matokeo makubwa zaidi, ni lazima watu wafuate njia za kitaalamu. Wafuate njia za kitaalamu na ili uwekezaji wao wape faida. Wawekeze na wapate faida zaidi. Kwa hiyo hili ni swala la kitaalamu ambalo sasa linazingatiwa na sisi wataalamu wa hii kazi. Kwa sababu mtu anaweza katengeneza tu mizinga ya asili kama ile iko hapo, ni mizinga ya asili yenyewe haijawekwa hivi. Na mara nyingi hata kama ni mzinga mkubwa, mtu anaweza kupata labda pengine lita 10, mzinga ambao una uwezo kumpatia hata debe 2. Kwa hiyo hili ni inatokana na tunasema ni kukosa elimu ya namna gani mzinga bora unatakiwa uwe.
Mko hapa Njombe Iboya. Ikitokea mtu anawahitaji labda yuko mkoa mwingine, mathalani Mwanza au Ruvuma au Mtwara, mnaweza kuondoka hapa kwenda kufanya kazi huko?
Hilo linawezekana kabisa na halina kipingamizi. Ni mawasiliano tu, tutamfikia hapo hapo na kumfanyia kazi yake kwa ubora zaidi.
Ndio.
Kuna aina tofauti ya nyuki au kwa aina moja tu?
Hapana. Kuna makundi mawili ya nyuki. Kuna nyuki wadogo na nyuki wakubwa. Lakini kwa ukanda wetu huu wa Njombe, sisi huku tunao nyuki wakubwa. Nyuki wadogo nadhani wanapatikana kwenye mikoa mingine huko kama ni Tabora, lakini huku kwetu Njombe tuna nyuki wakubwa.
Okay.
Ndio.
Ni msimu gani ni mzuri kwa ajili ya kupeleka mizinga shambani?
Asante. Msimu mzuri wa kupeleka mizinga shambani, kwanza zaidi mwezi wa kwanza hata wa 12 huu mtu anapeleka. Ina maana tunasema anapeleka saizi, baadaye baada ya hiyo miezi nyuki wanakuwa wameshahama kutoka kwenye mazingira mengine ambayo mizinga haina ubora. Wakati wa mvua hii lazima nyuki wahame. Nyuki hawezi kuvumiliana na mazingira ambayo yanaingiza maji. Kwa hiyo wanahama, wanakuja kwenye mizinga iliyo bora. Kwa hiyo ukiwekeza saizi ukapeleka shambani, tathmini yake ni kwamba mpaka mwezi wa 4 wewe mizinga yako yote inakuwa imeingia nini? Imeingia nyuki. Na ndio maana tunasema kwamba hadi kufika mwezi wa 6 hadi wa sita hivi mtu anafanya ulinaji.
Uwekezaji kwenye mizinga ya nyuki una faida gani hasa?
Sana. Ukiwekeza huku kwanza faida zake tunasema unamsaidia hata Mwenyezi Mungu namna ambavyo aliwaumba hawa wadudu. Aliwaumba ili binadamu na akatupatia sisi utashi tuweze kuwalinda. Kwa hiyo ni sehemu moja ya kulinda nini? Kulinda hawa wadudu. Wanalindwa kwa kuwekewa mazingira yaliyo rafiki, wataendelea kuzaliana kwa ubora, na mwisho wa siku hata ni tunasema tuseme tunaokoa pia na misitu kwa ujumla. Misitu kwa sababu misitu lazima iendane na hawa wadudu, nyuki na nini, ndio hivyo.
Bei ya asali ikoje?
Bei ya asali kwa sababu kwa hapa hapa Iboya huwa wanakuja wadau humu wa kutoka huko mazingira mbalimbali, wanakuja hapa kwa wakizungumzia debe moja shilingi 150,000, na ndio bei ambayo tunauza hapa Iboya. Utofauti, ndugu mwandishi wa habari, ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Na mimi nafikiri kama kuna uwezekano mtu anaona kabisa akiwekeza sekta nyingine ana wasiwasi, basi azame katika uwekezaji wa mizinga. Huu kama nilivyoeleza kwamba matokeo yake kwanza ni ya muda mfupi. Yaani unaweza ukaacha kulima viazi ukaja ukawekeza huku, utapata faida maradufu, kwa sababu kwenye viazi mara nyingi unaweza pengine ukapata hasara, viazi vimeungua, lakini ukiwekeza huku ni uhakika. Ni uhakika kabisa, hakuna athari ambayo wewe utaipata. Na hii sio mali kuoza, kwa namna ambavyo tumetengeneza mzinga. Ndugu mwandishi wa habari, wewe mwenyewe unaona mzinga wetu ulivyo bora, uko bora kabisa. Tofauti na watu wengine, unaona huku wameweka bati tu, lakini sisi tunaweka hivi ili kwa maana kwamba tunaamini hili bati lenyewe linachemka sana wakati wa jua. Sasa ukiweka bati tu peke yake bila kuweka hii mbao ya ndani, kiuhalisia nyuki hawezi kukaa humu, kwa sababu bati hili huwa linashika moto, linachemka sana. Kwa hiyo nimeona mazingira mengine watu wanabeba mizinga isiyokuwa na ubora. Lakini mimi nasema wakitaka vitu vizuri basi watu pigie kwenye hizo namba ambazo tumezitaja, watatupata, tutawatengenezea kitu bora zaidi kama ilivyo inavyoonekana. Asante. Kwa mwaka huu 2021 tumeweza kutengeneza mizinga mpaka kwa idadi hii imefika mizinga 1200 ambayo tumetengeneza hapa Iboya. Na hii imeenda mazingira maeneo mbalimbali ndani ya kijiji na nje ya kijiji mpaka nje ya kata. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia watu mpaka sasa tumeshatengeneza mizinga hiyo 1200.
Hujapata malalamiko yoyote labda kwamba umekuwa na changamoto?
Changamoto kila mara huwa zinakuwepo. Changamoto nyingine ambayo tumepokea kutoka kwa wateja ni kuna wadudu fulani huwa wanavamia hii mizinga. Wapo kama panya hivi. Kwa hiyo wakiingia mle huwa wanawasababisha nyuki wakimbie. Lakini sasa lile ni swala tunasema ni swala lisilo zuri, kwa sababu na wale pia ni wadudu ambao wameumbwa na Mungu. Na hiyo inatokana kwamba mtu hafanyi usafi kwenye shamba lake. Ukifanya usafi kwenye mazingira yako ya mizinga, wale hawawezi kuingia. Hawezi kuingia kwa sababu wale wanafika pale kwa sababu panakuwa labda umeweka mzinga mazingira ambayo ni machafu sana. Kuna wengine wanachukua mizinga wanaenda wanaitelekeza kwa sababu hawathamini kazi yao, kwamba amewekeza kitu gani. Lakini hii inataka usafi.
Inataka mtu usafishe vizuri kabisa kwenye eneo, ndipo nyuki waishi salama na siafu wasiingie pale, kwa sababu siafu pia wakiingia nyuki lazima waondoke, hawezi kuvumilia mazingira hayo. Kwa hiyo na waasa watu ambao wameweka mizinga mashambani wahakikishe kwamba swala la usafi kwenye mazingira yale pia linazingatiwa.
Mnashauri mizinga hii iwekwe kwenye mazingira gani? Kwenye misitu ya aina gani?
Asante. Hii mizinga inatakiwa ikae kwanza kwenye mazingira ambayo pia ni karibu karibu na maji. Tunasema kuna miti rafiki kama vile kuna mivengi. Kama sio mivengi mtu basi aende kwenye mashamba ya milingoti, kwa sababu wataalamu wanaonunua asali pia wanashauri kwamba asali iliyo bora inapatikana kwenye milingoti na hiyo maua aina ya mivengi mivengi ile na mengine, lakini watu wasiweke sana mizinga kwenye paina. Kwenye ubora wa asali sokoni inaonekana asali inayotokana na maua ya paina tunasema haijakamilika ilivyopimwa, haijakamilika viini vyake na inakosa ubora fulani. Kwa hiyo ni lazima watu wajiwekeze kwenye mazingira hayo ambayo tunashauri.
Lakini kwenye swala la utunzaji wa mazingira, nyinyi mnaonaje?
Tunaamini kwamba mtu labda sijakuelewa mwandishi unamaanisha?
Tunazungumzia nyuki na tunajua nyuki wanataka mazingira ya asili.
Ndio.
Pengine mnashirikiana vipi na jamii inayowazunguka pamoja na kufanya shughuli hizi za kutengeneza mizinga, lakini mnaishauri vipi jamii juu ya utunzaji wa mazingira, uchomaji moto ovyo, kulima kwenye vyanzo vya maji, kupanda miti rafiki? Mnaishauri vipi jamii?
Asante. Hili ni swala tunasema ni swala mtambuka. Swala la utunzaji mazingira na kutunza yale yaliyokuwepo ya asili linatakiwa liendelezwe, na mimi naweza kuishauri serikali kwamba kumekuwa kuna uhaba sana wa miti ya tunasema hii ya mivengi. Kama serikali ingejikita sana kuona ni namna gani hizi mbegu zinapatikana, watu wapande, wangeweza kuchangia kwa asilimia kubwa sana kwamba watu wangeshiriki katika zoezi la utunzaji wa nini, wa vyanzo vya maji na misitu ya asili, kwamba mivengi tunahesabia kama ni miti asili ile. Kwa hiyo tunaamini kama serikali ikatafuta namna ambavyo mbegu hizi zinaweza zikafika, watu wapande, tunaweza kushiriki. Watu wanashindwa kwa sababu wanazipata wapi mbegu za mivengi, lakini zikipatikana kama hii, serikali inaweza kutusaidia. Serikali bwana yenyewe ina mkono mrefu, kwa hiyo inaweza kusaidia watu wakafanya hivyo, na watu mwisho wa siku faida yake sasa itakuja kwamba watakapokuwa wamezalisha misitu mingi, watu wataweka hivi pia watapata faida kubwa.
Tuzungumzie tu mwaka huu, tunaona mvua zinakuwa kama sio uhakika sana mpaka sasa hivi, na hili linaweza kusema limesababishwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Unaona kuna uelewa wote kwenye jamii inayozunguka kwamba hili kuna umuhimu wa kutunza mazingira?
Ni kweli swala la mvua limekuwa changamoto, kwa sababu miaka mingine saizi huwa inakuwa mvua imeshanyesha, lakini mpaka sasa hivi unavyoona ardhi ni kavu kabisa. Lakini hili tunasema ni kweli linatokana na kwamba hali ya hewa pia tunasema imebadilika, na inawezekana imebadilika kwa sababu mimi sijawahi ona mwaka ambao moto pia umeungua kama mwaka huu. Kila mahala moto umeungua. Sasa ili jamii iweze kutambua vyema namna ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu tatizo lake ni kwamba mioto ile inavyokuwa inawaka muda wa mchana, hata kama watu wanatunza mazingira bado ule moto unakuwa unazidi uwezo, unazidi uwezo. Sasa ni jambo kama ambalo linashindikana namna ya kulidhibiti.
Kwa jina naitwa Zakayo Fuo Jeremia.
Bwana Zakayo, wewe bila shaka umekuwa ukifuga nyuki. Hebu tueleze unafuga nyuki kwa njia gani na umekuwa ukitumia mizinga ya aina gani?
Bwana, mimi nimejaribu kufuga nyuki kwa kutumia njia ya vyungu na pia nikaangalia nikaona bado kipato ni kidogo, nikajaribu kufuatilia kiukaribu zaidi, nikaona ni bora nikachukua hii mizinga ya kutumia mbao.
Tofauti wake ukoje?
Utofauti wake, nyuki wanakaa kwenye chungu wanakaa wachache, kwenye huu mzinga wa mbao zinakaa nyuki nyingi. Halafu pia hata asali yake unapokuja kulina, manake unapata asali nyingi. Kwenye chungu unaweza ukaweka chungu cha debe 1.5 au debe 2, lakini ukaja ukapata asali labda kiasi cha lita 6-5.
Lakini kwenye hii mizinga unaweza ukapata mpaka debe 2 mpaka debe 1.5. Kwa hiyo bado niliona kuna utofauti mkubwa sana juu ya vyungu pamoja na hii mizinga ya mbao.
Kwa mfano ulichukua mizinga mingapi na umepata faida kiasi gani?
Mpaka saizi mimi nina mizinga 12, lakini hiyo mizinga inanifanikishia mpaka kutunza familia yangu. Kuna mingine pia nimeweka wino, kama pale pana utofauti kidogo, kuna wino na hapa Lukumburu. Kwa hiyo kuna sita ipo kule wino, kuna hii 7 ambayo ipo hapa nani Ndele nyuma, halafu mmoja ninao huku Igunguru. Kwa hiyo pia nimeangalia utofauti kwamba kuna nyuki wa kule kule na huku pia wanatoa asali tofauti na wino na huku Ndele nyuma. Bado huku kuna nafasi kubwa sana ya kutoa asali nyingi.
Bei ya asali ikoje kwa sasa hivi?
Saizi ni kweli biashara imekuwa ngumu kidogo, lakini debe moja huwa tunauza 50,000, 70, 80 kwa huku kijijini, lakini ukiingia mjini 150,000, 200,000.
Kumekuwa na changamoto pia uharibifu wa mazingira. Inawaathiri vipi nyie kama wafugaji wa nyuki?
Ni kweli mpaka saizi tunaathirika kupitia mazingira moto. Yaani moto ukijitokeza, yani pale ndo unakuwa na mazingira magumu sana. Kwa sababu moto unapokuja unakuja unaharibu hii mizinga, mizinga inawaka na nyuki pia wanapotea. Kwa hiyo tayari hiyo ni changamoto kubwa sana juu kwenye moto, kwenye misitu. Una kingine, inawezekana hata ufyekaji wa miti pia nao unatuathiri sana, kwa sababu mtu anafika anauza msitu, anaanza kufyeka. Sasa akishafyeka, wewe huna hili na hili, ukienda kule mizinga yako unaikuta chini. Pia nayo hiyo inatuathiri sana.
Kwenye utunzaji wa vyanzo vya maji, kupanda miti ya asili, hili unaona linafanyika, na kama halifanyiki ushauri wako ni nini?
Mpaka saa hizi ilikuwa ni miaka 2 iliyopita, kulikuwa kuna utaratibu mzuri sana kwamba tuheshimu sana vyanzo vya maji, halafu na sehemu zile za uoto wa asili na upandaji wa miti, kata mti panda mti, lakini imesimama. Na ushauri wangu nilikuwa nafikiri kama wenzetu hawa mheshimiwa, yani kidogo angejitahidi arejeshe hali ya nyuma ile kwamba kata mti panda mti, ile ilikuwa inasaidia sana.
Kukosekana kwa mvua mpaka tarehe hii leo tarehe 25 kumewaathiri vipi na mnatafsiri vipi?
Mpaka saa hizi mimi nafikiri hii imetuathiri sana, kwa sababu pia tumepanda mazao bado hayana, mpaka saa hizi yameota lakini hayana nguvu yoyote ya muendelezo. Nafikiri ni kukosa maadili.
Nini ushauri wako kwa serikali juu ya kuendelea kusisitiza utunzaji wa mazingira?
Ushauri wangu kwa serikali naweza nikatoa kwamba tumerejea kwenye vitu vingine, tumesahau kutunza mazingira. Kwa hiyo mpaka saa hizi wajue kwamba tumeyasahau mazingira, tumeyasahau. Kwa hiyo kama tutaendelea kusahau, bado na haya mazingira yatatukuta pia, na hii mvua inasababishiwa mazingira hatutunzi.